Mara mingi tukileta hawa watu, hawa watu ndio wanasimamia chama mashinani. Huyu Madam Nyokabi ndiye amesimamia disabled na alikuwa MCA Kiambu County. Huyu Gashengeshi ndiye anasimamia wazee wote, nasikia wanapanga watakutembelea. Very good guy. Alichaguliwa na wazee wote wa Kiambu, athuri ya kiama kiama, si ndio? Kwa hivyo wote walikuwa wanachaguliwa kutoka mashinani, tunaletewa mtu. And then we have the other side, we have Bobogi Thongori, and then we have Obina, only ana coordinate Rari. We have huyu Macharia ana coordinate pale Kiambu ya Shengezi nani. Tuna huyu madam ana coordinate Gatundu North. Tuna Madam Wambui anashirikiana na watu wa Kikuyu, and we have our organizing secretary Theuri. Huyu ndiye tulituma peke yake, peke yake ndiye tulimtuma Karau, wanasaidiana na Wamumbi, but by the time tunakutana hapa tunamwambia withdraw ndio akuje tushirikiane. We have our chair ready ambaye ametoka Githurai na yeye ndiye ana coordinate hii timu yote na wabunge. Na unakumbuka wakati tulikuwa pale tulikwambia kazi yake vile Pastor Rose anafanya na tumeshukuru sana. Then we have Chairman Wamburu kutoka Gatundu North pia ambaye pia ametusimamia na anaenda vizuri. Alisema atatafuta buzi kila sub county wa kule buzi tukiongea. And then we have kijana msafi, huyu ndiye kiboko. Huyu ni mtu wetu wa fujo. Ndivyo? Ukiona saa ingine anagonga anarudi anarudi, saa ingine tuna na ni mtu mzuri sana kwa sababu wale watu wanamuogopa sana. Ako na kesi more than 3 ya Wamuchomba ni ya next month, tawekwa ndani wewe. Tuko na Faith, huyu ndiye anasimamia kule Kiambaa, and from Faith tuko na Njoroge Abib Njoroge pia anasimamia huko. Ule mwisho pale Engineer Njoroge anasimamia Ruiru, and then we have Gatundu South. Wote hao watu, kwanza hii line yote ni watu wako na degree, kwa hivyo ma PS wanaweza toka hapa. And we have the last one, Sami, yeye ndiye ana coordinate Thika sub county. Ithe mũtiagĩkena ndatwarithia wega, nĩndwarĩte wega. From there ndio tunakimbia kimbia, tunataka tuingie kwa speeches na ningetaka haraka haraka kwa heshima tuwe na dakika 1.5 peke yake ithe itiguo nigetha munene age na time yanyu alafu mugie na time ya mbica ona nigetha andu a kuria monage we ni ukinyaga.
Sana. Atapiga picha, mtakuwa na mingi. From there ndio tukimbie, tuko na Kiambaa. Kiambaa. Hiyo ndio Kiambaa team. Timu ya Kiambaa inaongozwa na Frank. Ako wapi? Anthony, sorry. Anthony na Faith. Wale wa chukueni mkono. Ni mambo twaraga wega. Hiyo ndio timu ya Kiambaa kule kwa Kawanjiku, na hao wanasema hakuna. Na huko ndio kwa Mama Shine. Unamuona kule nyuma ni hata wakano wa tene. Asanteni sana watu wa Kiambaa. And then from there tuko na Kabete kwa Mashukuru. Hao ndio wanasukuma hiyo, na watu wa Kabete wanaongozwa na mtu anaitwa Frank. Chukua mkono juu Frank. Ni amutwaraga wega. Amutwaraga wega. Huyo ndio ana coordinate Kabete, na wakati tulipiga huko ndiye alisaidiana na ile timu ya akina Wanjohi tukaweza kupenya, na wakaniambia nivae nguo ya wamama ili nisichukuliwe. Nilikuwa nimesukumwa sana. Yule ndiye alinisaidia kwa boutique, akaniingiza nikanunua wig na nguo tukapenya, ndio tukakuruhusu uingie. Mwĩhũrĩra iruhi. Na hiyo team ndio ilitupangia entry ya kuingia Kikuyu. Asanteni sana. And then from there tuko na team ya watu wa Kikuyu. Timu ya hawa ndio vigogo wakubwa wa vita ya kina Maskode. Haya, hii team ni timu ya maana sana. Ile shida tulipata huko Kikuyu, Kenya yote ikiona, tulisaidiwa na hawa. Na huko wameloko kabisa. Timu ya Kikuyu, coordinator wenu chukua mkono. Asante sana, amesaidia sana. Na wengi pale ni wale ma MCA wengine wa zamani. Na ina viongozi wengi sana. Wale walisema hata ingine. Na huko ndio Wakiambo, yule mwanamuziki pia ametoka na akina Kangwashi. Ni timu mzuri, hata sasa tukienda huko utafurahia. Asanteni sana. From there tuko na team ya Githunguri. The Githunguri team. Apigieni makofi. Hiyo ndio timu ya pale Central Belt, wanaongozwa na mtu anaitwa Bobo. Kuja karibu oneka, we kuja kwanza. Huyu walitusaidia sana. Na nyinyi nataka kushukuru hii timu mheshimiwa, because wakati tulipata shida wa Mushomba hatukuwa na mbunge. Na hii timu walijipanga wakatafuta kamiti, tukapangana, tukaanza kutafuta aspirants, na tangu siku hiyo wameshikilia vizuri. Kwa hivyo coordinator wao ni huyu msichana tulianza na yeye, alikuwa anafanya zamani na Kenya Women Finance Trust na tunapenda. Na araruta wĩra mwega. Sawa. Asante sana Bubu. From there tuko na